Yes, ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Beyond TV, upo nami mtangazaji wako Monster kwenye mitambo ya kamera upo Kevi director makini sana. Na siku ya leo kabisa kama unavyotuona hapa ni siku tofauti sana ambayo tutakwenda kupiga story moja mbili tatu pamoja na brother Young Fisi hapa. Kwa hiyo tunakuomba uwe nasi mwanzo mwisho uweze kufahamu kile ambacho ulikuwa ukikisubiria kwa muda mrefu sana. Brother vipi?
Poa brother.
Uko poa?
Shukuru Mungu ndio.
Mishe vipi lakini?
Ah, fresh tu.
Mbona umepoa sana brother, shida nini?
Ah, nasikia njaa brother.
Yeah.
Of course.
Kwa hiyo shemu haja kuandalia?
Ah, sijui kama shandamani, si unaona sehemu ambayo nipo na nyumbani mbali kidogo. Of course hata kupiga mswaki nilikuwa sijapiga mswaki hata nikakuja tu.
Okay, kwa mashabiki zako angehitaji kufahamu labda Shemu Apendeki anaendeleaje na kwa siku hizi labda unafika kule aidha
Yeye ni mzima ila siku hizi sifiki kule.
shida nini ufiki?
Ah, sijisikii tu kufika kule brother.
Kwa tunajua kabisa jiko jipya ndo ambalo linachukuaga power sana. Kwa brother, tungehitaji kufahamu kwa nini ufiki kule wakati yule pale ni mjamzito anahitaji malezi ya mume, yani every time.
Ah, malezi ya mume sijalewa hapo malezi ya mume aje. Mimi sio ule, sio mke wangu bro. Mke wangu ni ambaye yuko nyumbani. Ule ni mtu ambaye yuko tu mzazi wangu, yaani tuseme ni mzazi mwenzangu. Kama hivyo.
Kwa lakini unajua pale ule pale huyu Shemu anakupenda sana na kama anakupenda kwa anahitaji uwe naye karibu sana. Kwa unaposema kwamba yule pale sio mke wako ni mzazi mwenzako, kwa ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ulikuwa labda utarajii labda pengine anaweza kachukua ujauzito. Kwa tunahitaji kufahamu, tupatie ukweli hapo.
Bro, kuwa karibu na mtu sio lazima uanze fika kwake sana. Ndio karibu no. Ni kawaida tu, yani tuseme ni kawaida tu kwa binadamu. Kama hivyo.
Lakini kuhusiana na Shemu Apendeki pale pamoja na Shemu ambaye ni Ana, kwa hiyo tungehitaji kufahamu tofauti ambao uko hapo, labda utofauti ambao upo kwa Shemu Apendeki na Shemu ambaye ni mke wako ambao upo naye ndani kwa sasa hivi. Kwa hiyo tungehitaji kufahamu tofauti huo.
Apendeki ni mzazi mwenzangu, ana na mke wangu.
Kwa umeamua kabisa kuhalalisha hilo?
Ndio kweli bro. Si ana nani Apendeki bado yuko kwao na ana ndio yuko kwao. Utasema mke au niseme nani ana ni mke ni mzazi mwenzangu, Apendeki ni mke. No, haieleweki maana ana ndio yuko nyumbani na Apendeki ndio yuko kwao.
No. Kwa hiyo tungehitaji kufahamu mpango mzima ambao umemwandalia Shemu pale, kwa sababu mashabiki zako wanadai kwamba yeye Young Fisi, Young Fisi, Young Fisi. Kwa hiyo tunahitaji kumsikia leo kitu gani ambacho atakwenda kukiamua kwa Shemu pale, ni kitu gani?
Atabaki nyumbani, atasalia nyumbani, Mungu akibless. Ila mtoto ni wangu, nitamlea vizuri. God akibless, ikitokea kutokea ndio itakuwa hivyo of course.
Lakini mbona amekwenda kusema kwamba kuna mpango ambao uliopo pale mbeleni kwamba endapo ujauzito ukifikia miezi kadhaa lazima mpango wenu unatimia na unafunga naye ndoa, mnakuwa kabisa mke na mume ambao ni wa ndani kabisa. Wewe swala hilo wewe kwako unalichukuliaje?
Sasa mambo ni kama yeye anakuambia mambo sasa tuseme yeye sio msiri, maana mambo yanakuwa ya secret. Mambo ya mke na mume bro, huwezi kuingilia kindani sana, au mambo ya mtu na mchumba wake. Yeah.
Lakini hivyo ujue kabisa na wewe umekwenda kumpatia wakati mgumu sana, hivyo kwenda kusema kwamba sijui atazalia kwao. Pale ni kama vile mzazi mwenzako tu, kwa ule pale sio mke halali, mke halali ni Ana. Kwa hiyo ujue kama unampatia wakati mgumu sana wakati mjamzito.
No. Sio wakati mgumu bro. Mimi sijamkataa. Unaelewa? Mimi sijamkataa. Ila anasema kwa bro, unajua kuoa wakiwa wawili, mke mmoja tu mmoja atanitoa macho. Sawa, wa pili niongeze wa pili je? Mimi sina maisha yapi? Kwa mwezi nalipwa hela ndogo sana. Siwezi karicha kwa nigharimie au nigharimie mimba yangu ndagharimia mimba fresh.
Kama shilingi ngapi hivi?
Mimba kwa mwezi mimi kulipwa.
Kwa mwezi?
Waga siongee nani mshahara wangu bro, so mambo ya kuongea ongea no.
Hello guys, yupo nami mtangazaji wako Monster kwenye mitambo ya kamera upo Kevin, na amekwenda kusikia jinsi gani ambavyo Brother Young Fisi ambavyo amekwenda kusema kuhusiana na mashemu wote wawili. Kadai kwamba Shemu Apendeki ambaye ni mjamzito kwa sasa hivi atazalia nyumbani, kwa pale ni mzazi mwenzake, lakini mke halali kabisa ni Ana. Kwa brother, tungehitaji kufahamu kitu fulani. Unajua pale kuna wazazi, pale kuna ndugu wengine, kwa hiyo tungehitaji kufahamu labda swala hilo umeshawakilisha kwa wazazi wako, iza kwa wazazi wake, labda uweke wazi hapo.
Wazazi bado hawajafahamu. Kwa kwake sijui walifahamia kufuatana na mantavi ambayo anapitia pitika ndo akajua sasa. Na mama alinitaka akaniulizia, lakini nilimkwepa kwepa, kwa sababu unajua tena kuogopa mzazi.
Asante kidogo.
Of course mama alinitaga ni ila kukwepa mzazi, kuna nikuogopa mzazi nikamkwepa kwepa nikamuulizia muuliza hivi of course.
Ya, lakini nawasi kabisa endapo wazazi wa Shemu pale Wakifahamu, unahisi kipi ambacho itakachotokea? Labda wewe utakitatuaje hapo?
Wakifahamu hata kwanza naomba wa sorry kwanza kwao. Of course naomba kwanza msamani kwao. Maana sio vizuri nilivyofanya. Tuseme tu si wanaume bro. Wakati tunajutiaga tukishafanya, tukishatenda ndio tunajutia. Of course. Nifikiri mambo yatakuwa secret, sikujua kama mwanamke atachukua mimba, lakini mwisho siku ikakuwa tokea hivyo.
Okay, lakini endapo wazazi wakiweka wazi kabisa mtoto wetu mjamzito, lakini lazima haolewe, hatutokubali kulea mtoto ambaye hatumjui baba hapa. Wewe kama utachukua maamuzi gani?
Hapo sasa inabidi akili itumike.
Ndio tunahitaji sasa ujibu, mashabiki wasikie kule. Wanakuangalia wale pale.
Ikitokea hivyo basi hakuna mwana, nitalazimisha mwako mwingine basi.
Utaoa.
Itakuwaje sasa bro? Wewe mtoto wangu aende bure no?
Kwa sasa hivi ndugu mtazamaji, hello guys, tungehitaji kufahamu kabisa mambo mengi sana kutoka kwa brother, lakini muda hauruhusu. Tunajua yupo maeneo hapa na anakwenda kutafutia shemu mambo fulani fulani. Kwa hiyo sasa hivi umtambue kama vile ni mume wa wake wawili. Kwa hiyo akwepe.
Mke mmoja.
No brother, no. Kwa sababu tunajua kabisa wazazi wakitambua lazima wapande juu. Na wapo ushasema kabisa lazima uchukue, yani uchukue jiko la pili. Kwa hiyo brother, ule mshahara pale utakuwa unaugawa.
Maongezi yanakuwaga hapo. Naweza nikaongea na wazazi wake akanielewa, of course nikapita hivyo.
Eti. Lakini unampenda sana shemu.
Shemu yupi?
Apendeki ambaye ni mjamzito.
Nawapenda watu wawili, lakini kuna mke wale, kuna mke na kuna mzazi mwenzangu. Afu hapo nikizani umeelewa.
Elewa, nimeulizia kwa mmoja, unampenda sana ambaye ni mjamzito kwa sasa.
Nampenda.
Eti.
Ndio.
Lakini hujui kama nani wazazi wako pale ni kitu ambacho wanakitegemea sana na ni kitu ambacho wanakihisi, maana wanajua ni huyu hapo ni mwanaume, anavyotembea pale ni star. Na kama wewe ni star pale, ipo siku tu utaleta wa pili kama vile brother Nyago pale eti.
Kawaida hiyo bro.
Okay, ndugu mtazamaji, umekwenda kusikia jinsi gani ambavyo brother Fisi hapo amekwenda kuzungumzia kozi. Tumtambue kama vile ni mtarajiwa wa wake wawili. Na mwisho kwa mashabiki.
Shabiki wazidi kunifuatilia na wapenda, na pia wazidi kunipenda pia, wasikose kufuatilia TV yetu hapa Beyond, of course, kama hivyo.
Okay, hello guys, together as one. Bye.